Hamjambo wanafunzi, watazamaji popote pale mlipo, ni matumaini yangu kuwa mu wazima na ninawakaribisha sana katika kipindi chetu cha leo, darasa la pili kuhusu vimilikishi. Kwa hivyo tunaangalia matumizi mbalimbali ya vimilikishi mbalimbali. Kwa hivyo vimilikishi ni maneno ambayo yanaonyesha hali ya kumiliki ama hali ya kuwa na kitu. Kwa mfano nikisema kalamu hii ni yangu, kwa hivyo nimemiliki kalamu hii. Kwa hivyo tuna vimilikishi sita. Nitaanza, ninaelewa kuwa tushafanya vimilikishi darasa la kwanza ama gredi ya kwanza, vivumishi vya nafsi ya kwanza ambavyo ni angu na etu. Kwa hivyo tuna vimilikishi vya nafsi ya kwanza ambavyo ni angu, wingi wa angu ni etu. Angu wingi wake ni etu. Kisha tuna kivumishi ako, kimilikishi, samahani, si kivumishi, kimilikishi ako, wingi ni enu. Kisha tuna kimilikishi ake, wingi ni ao. Angu, etu, ako, enu, ake, ao. Na tukajifunza wimbo mfupi ambao tuliimba hivi: angu etu, angu etu, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao, vimilikishi, vimilikishi. Tuimbe tena. Angu etu, angu etu, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao, vimilikishi, vimilikishi. Kwa hivyo huo ni wimbo ambao unatufunza kuhusu vimilikishi hivi. Kwa mfano, nikipewa nomino kama hizi, nikapewa nomino ya kwanza kalamu, nomino ya pili kiatu, nomino ya tatu penseli, nomino ya nne daftari na nomino ya tano mwalimu. Majina haya ni majina ambayo tunayatumia kila wakati. Kwa mfano umeambiwa tumia angu, tumia angu, utasema kalamu yangu, kalamu yangu. Wingi utakuwa ni kalamu zetu, kalamu yangu, kalamu zetu, kalamu yangu, kalamu zetu. Kiatu tutasema kiatu. Aha, kiatu changu, kiatu changu kimeraruka. Wingi viatu vyetu, viatu vyetu, viatu vyetu. Kwa hivyo kiatu changu katika umoja, katika wingi viatu vyetu. Penseli tutasema penseli langu, changu, wangu. La, tunasema penseli yangu, penseli yangu, penseli yangu. Wingi wa penseli yangu itakuwa ni penseli zetu, penseli zetu, penseli zetu. Aha, kisha tuje nomino ya nne inasema daftari. Tutasema je, daftari changu, daftari wangu ama daftari langu? Aha, vizuri, tutasema daftari langu, daftari langu. Mwalimu, daftari langu limejaa maandishi. Wingi madaftari yetu, madaftari yetu, madaftari yetu. Aha, kisha tuna mwalimu. Tutasema mwalimu changu, mwalimu wangu ama mwalimu langu. Vizuri, tutasema mwalimu wangu, mwalimu wangu. Wingi walimu wetu, walimu wetu, walimu Wetu. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya angu katika umoja, na katika wingi matumizi ya etu. Kwa hivyo angu, etu, angu, etu. Kwa hivyo kalamu yangu, wingi kalamu zetu. Kiatu changu, wingi viatu vyetu. Penseli yangu, wingi penseli zetu. Daftari langu, wingi madaftari yetu. Mwalimu wangu, wingi walimu wetu. Haya, tutaingia vimilikishi vya nafsi ya pili ambavyo ni ako na enu. Matumizi ya ako na enu, na hapa ndipo nitasisitiza kwa sababu gredi ya pili tunasoma matumizi ya ako na enu, matumizi ya ako na enu. Kwa hivyo nitasisitiza sehemu hii kwa sababu tunaizungumzia katika ama tunaisoma katika gredi ya pili. Kwa hivyo nitasema kwa haya matumizi ya ako na enu ambayo ni nafsi ya pili. Kwa mfano tukisema kalamu, kalamu. Je, utasema kalamu chako, kalamu wako ama kalamu chako? Tutasema kalamu yako, kalamu yako. Maria, kalamu yako imeanguka. Kalamu yako. Sio kalamu chako ama kalamu wako, la. Tunasema kalamu yako katika umoja, na katika wingi tutasema kalamu zenu, kalamu zenu, kalamu zenu. Kwa hivyo kalamu yako, wingi kalamu zenu, kalamu zenu. Aha. Na mfano wa pili, kwa mfano tuseme kitabu, kitabu. Aha, tutasema kitabu wako, kitabu lako, kitabu wako ama kitabu chako. Aha, vizuri. Tutasema kitabu chako, kitabu chako. Na katika wingi vitabu vyenu, vitabu vyenu, vitabu vyenu. Mfano wa tatu tutasema kwa mfano penseli, penseli. Je, tutasema penseli yako, penseli yako, na katika wingi tutasema penseli zenu, penseli zenu, penseli zenu, penseli zenu. Aha. Mfano wa nne tutasema kwa mfano tunda, tunda. Tutasema tunda wako, tunda chako, tunda lako. Aha, vizuri. Kwa hivyo tutasema tunda lako, tunda lako, na katika wingi ni matunda yenu, matunda yenu, matunda yenu. Kwa hivyo tumesema kuwa umoja ni ako na wingi ni enu. Kwa hivyo kumbuka, hatusemi kalamu ako, la, lazima uambishe, lazima uongeze herufi kulingana na nomino ambayo umepewa. Kwa mfano tumesema kalamu yako, unaona hapa tumeongeza herufi hiyo yi, kisha hapa tumeongeza cha, hapa tumeongeza ya, hapa tumeongeza la. Na katika wingi vile vile, kalamu yako, kalamu zenu, vitabu vyenu, penseli zenu, kisha matunda yenu. Kwa hivyo lazima uambishe ili kuleta maana kisarufi. Kwa hivyo kalamu yako, kalamu zenu, kitabu chako, vitabu vyenu, penseli yako, penseli zenu, tunda lako, matunda yenu. Hayo ni matumizi ya ako na enu, ako na enu. Kwa hivyo nitaingia sehemu ya tatu ambayo ni matumizi ya ake na ao. Matumizi ya ake na ao. Matumizi ya ake na ao. Kwa mfano nikisema kalamu yake, yake nani? Yake yeye yule ambaye ako mbali. Kwa hivyo kalamu yake, kalamu yake. Wingi wake utakuwa ni kalamu zao, kalamu zao, kalamu zao, kalamu yake, kalamu zao. Pili tutasema kwa mfano kiatu, tutasema kiatu chake, kiatu Chake. Wingi viatu vyao, viatu vyao, viatu vyao. Aha. Nomino nyingine kwa mfano, tuseme rinda. Aha. Rinda, nitumie herufi kubwa. Rinda lake, rinda lake, rinda lake Maria linapendeza. Kisha wingi marinda yao, marinda yao, marinda yao, marinda yao. Nambari ya nne kwa mfano niseme kichongeo, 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 kichongeo chake, kichongeo chake, wingi vichongeo vyao, vichongeo, vichongeo vyao. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya ake na ao katika nafsi ya tatu ambayo ni nafsi ya tatu ambayo ni yeye katika umoja na wingi ni wao. Unasema kichongeo chake yeye, vichongeo vyao wao. Kwa hivyo nafsi ya tatu umoja ni ake na katika wingi ni ao. Kwa hivyo tunasema katika umoja, mfano katika sentensi, kalamu yake, kalamu zao. Kiatu chake, viatu vyao. Rinda lake, marinda yao. Kichongeo chake, vichongeo vyao. Kwa hivyo hayo ndiyo matumizi ya vimilikishi katika gredi ya kwanza, gredi ya pili na gredi ya tatu. Kama wewe mwanafunzi wa gredi ya pili utasisitiza matumizi ya ako na enu. Iwapo wewe ni mwanafunzi wa gredi ya kwanza, matumizi ya angu na etu. Iwapo wewe ni mwanafunzi wa darasa la tatu ama gredi ya tatu, utasisitiza matumizi ya ake na ao. Kwa hivyo ni matumaini yangu kuwa kipindi chetu leo hiki kimekuwa ni cha manufaa kwako tunaposoma kuhusu vimilikishi. Nakumbuka wimbo wetu ule wa angu etu, angu etu, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao, vimilikishi, vimilikishi. Asante kwa kujiunga nasi katika kipindi cha leo. Iwapo una swali ama mapendekezo yoyote yale, unaweza kuandika pale chini katika comment section ili tuweze kujadiliana, nitakujibu bila shaka. Swali lolote lile andika pale kisha nitakujibu. Asante na kwa heri ya kuonana hadi wakati kipindi kingine. Tafadhali hakikisha kuwa umesubscribe katika chaneli hii yetu ya masomo ya Kiswahili pamoja na masomo mengine. Kwa heri ya kuonana.